Of development money to save lives.
A family in Nyando is crying for justice after their teenage daughter died mysteriously while in school. The minor is said to have developed a short illness that led to her death, but the family believes otherwise. Bramwell Bwire reports.
It is a sad day in Nyakongo village, Nyando constituency in Kisumu County, where the family and friends of the late Celine Awor, a 17-year-old girl who died in school, have gathered at her home for the burial preparations. The family is yet to come to terms with the sudden death of their beloved daughter, who at the time of her demise was a Form 3 student at Awasi Girls.
Kitu kama saa 5 hivi, mwalimu ilikuwa akinipigia simu hiyo siku ati niende kwa shule, mtoto yangu ni mgonjwa. Sasa ikifika saa hiyo niliambia yeye siwezi kuja huko hiyo siku, kwa maana ilikuwa siku siwezi pata boda boda ya kufika huko. Sasa nilimueleza ati awache nikuje asubuhi, akakataa mimi ati ni jaribu iende tu saa hiyo hiyo siku. Sasa nikatafuta hizo mapikipiki maboda, nilipata saa hiyo ilikuwa saa 6. Sasa nikienda huko Awasi, nikifika huko nimepata kama mtoto yangu imesha kufa.
Madaktari walisema wakati waliingia kwa shule walipata kama yeye ameshakufa tayari, walileta yeye kama amekufa tayari. Na hiyo distance kutoka hapa kwa shule ni kama 150 meters, si mbali. Sasa vile tunataka serikali wanaweza saidia sisi tu vile tunapesa haki ya huyu mtoto. Kwa maana mtu kama hakukuwa mgonjwa mpaka saa 3 tena akakufa ghafla na hiyo. Ndio tunataka serikali wasaidie sisi tujue kitu gani ilifanyika ndio mtoto akakufa.
The reports from the Minister of Education in Nyando indicates the student lost her life at around 9 p.m. on Monday after developing breathing complication just after evening preps. The school administration rushed her to hospital, but she died on the way.
Iyo mna ni lit ni kabisa.
The body of the deceased was taken to Ortho Funeral Home as the family awaits an autopsy to establish the real cause of death. Bramwell Bwire, KTN.
And that story by Bramwell Bwire brings us to the end of our KTN News tonight. Thank you so much for